Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia upo buheri wa afya. Direct to the message. Mambo Mr. Kuni, niko na chali yangu tumedate 3 years na tuko na one child, but huyu chali hapendi SMS wala kumpigia simu, na mimi hapo huumiza moyo wangu juu siko karibu naye na kila wakati na muwaza sana, even na mdream hadi naamua kumcall ndio hisia zangu kwake zitulie. Nikipiga na hashiki, natuma text na akishika namwambia I just wanted to hear your voice, and by the way mimi voice yake hunimalizia kila kitu, but hiyo ndio kitu hataki. Can he be cheating on me ama ni maumbile? Juu tangia nimpate sijawahi mcheat, na hiyo si tabia yangu, though huo moyo wa kucheat hunijia after alinikataza. Juu saa hii ni 2 months kama hatuongei wala texting, na mimi humuumiza sana. Oh, mimi huniumiza sana. Hata nakatiwa na machali but I refuse cause nampenda sana na hata nilishamzoea ama nilishazoea penisi yake and how he treats me on bed. That's the only thing that makes not to cheat and imagining to meet different penis sizes. How can you help me? Number one, mambo ni mawili. Kuna uwezekano kuwa anakucheat, amepata mpenzi mwingine ambaye anamkeep busy, ambaye anampatia kuma kuliko wewe, ambaye anamdrive crazy kushinda wewe. Number two, kuna uwezekano kuwa kuna wale wanaume ambao hawapendi kushinda communicating throughout the day, 24 hours a day, yani hawapendi kuzungumza. So wewe kama mwanamke, wakati ulianza kudate na huyu mwanaume, uliona akiwa ni mtu wa aina gani? Ni mtu anapenda kuchat, ni mtu anapenda kupiga simu, ni mtu anapenda kuongea, ama alikuwa hapendi kabisa? Kutokea hapo, unafaa ukuwe unajua mtu wako. Wakati mnaanza kudate, hapo ndio mnaanza ama unafaa ukuwe unajua mtu wako ni mtu wa aina gani. It's good to take time na umsome mtu wako, umsome chali yako ama umsome demu yako, uweze kumuunderstand. Understanding it's very important, na kumsoma mtu wako ni important zaidi. So ukiweza kumsoma mtu wako utaweza kumunderstand. But kama hakukuwa anafanya hivyo, alafu all of a sudden amechange, hataki communication, hataki texting, hataki calling. Kama alikuwa anafanya hayo yote lakini sasa all of a sudden amechange, chances are very high that he's cheating. Unanipata? Lakini kama ni mazoea yake ya kutopenda kucommunicate, ya kutopenda chatting, ya kutopenda SMS, ya kutopenda calling, he can call once a day or twice a week, thrice a week, na hayo ndo mazoea yake, basi inafaa ukuwe ulimjua. Talking of cheating, you thinking of cheating, kuna sababu mingi ambazo zinaweza sababisha ukacheat. Nyege, lack of good, good communication, anakuavoid, anakuignore. Najua mambo mengi yanaweza pita kwa kichwa ukataka kuenda kudinywa kule nje, which is not bad. He's giving you a route, he's giving you an excuse, he's giving you a go ahead. But before you cheat, communicate to him, Tell him the truth. Mwambie kimya chake, lack of communication, yeye kutokuwa available when you need him, it's costing you, na inaweza ikasababisha ukafall into traps, inaweza ikasababisha ukajipata unadinywa mahali pengine just because you have, yani umeshindwa kujicontrol. You need him, he's nowhere to be found. You want him, he's not available. It's good to communicate. Be on communication openly. And communicating doesn't mean that lazima utume SMS, upige simu. Saa zile mko na yeye mmeketi pale. Do not fear your man, do not fear your woman. Tell that person the truth openly. Na wakati mnazungumza kiwaziwazi, inakuwa rahisi kwa mpenzi wako kuweza kukujua ni nini ambacho unachokitaka, ni nini ambacho unachokipenda, na ni nini ambacho hautaki, ni nini ambayo haupendi. Itakuwa rahisi. Sasa kama wewe mwanadada anasema yeye akisikia sauti ya mwanaume anatulia, na mwanaume naye hataki mwanamke asikie sauti yake. Je, ushawahi mwambia mwanamke ama umeshawahi mwambia huyo mwanaume kuwa ukisikia sauti yake anatulia? Kama haujawahi mwambia, basi mwambie, makosa ni yako. Na kama umeshawahi mwambia na basi anaichukulia hiyo advantage, anataka kukuumiza. Na kama ni mwanaume basi unanisikiza na mwanamke ameshawahi kukuambia hivyo, basi change your ways. Mwambie vile kuko, mwambie ndio wewe unipigia simu, lakini niko hivi na hivi, tafadhali naomba tuongee wakati mwingine. It's just good. Hata kama ni mara moja, chukua simu mwambie nipigie baadaye, niko busy. Ama hey, ni aje? Poa, uko poa? Si tunaweza ongea baadaye. Simple. Hiyo ushamtuliza, amesikia sauti yako. But naye kuna wanawake wengine ambao wako aggressive, stubborn. They just want to communicate, communicate, communicate. Yani piga simu, piga simu, piga simu, SMS, message, chats. Yani anataka ako too busy, idle mind. And let me advise you something, ladies and gentlemen. Too much communication, too much texting, too much chatting with your man, with your woman, with your husband, with your wife, with your boyfriend, with your girlfriend. If you do it excessively, if you go beyond too much, ina lead kwa kukosana. Because mnaongea mpaka inaisha, alafu unaanza kukumbuka yale ambayo alikufanyia, ama una kitu inakukujia kwa akili yako, unasema hebu acha nimchokoze kidogo, na hivyo ndio vile relationship imeisha. Because maybe yule ambaye unamchokoza hapendi upuzi, hachukulii jokes, wewe unachukulia jokes na hachukulii jokes, atakuachanisha hapo. Try to minimize your communication. Your communication should always be straight to the point. Babe, I miss you. I miss you too. Babe, nataka unidinye. Hata pia mimi natamani kukudinya. Leo utanidinya style gani? Nitakudinya dogi. Na mimi leo utanifantia gani? Nitakufanyia hii. Nataka leo ninyonye. Utaninyonya? Yes. Nataka leo unidinye kwa ulimi. Utanidinya? Yes. Nataka leo ni romance tu. Utani romance? Yes. Babe, yeah. Si unaweza buy kitu fulani ukamu nayo. Straight to the point. Lakini sasa hiyo ishaisha, unaanza vitu zingine. I'm telling you, mutakosana. Too much communication. Ati kwa siku unataka mucommunicate mara 10. If you want to communicate and if you want to keep your relationship healthy, communicate twice, thrice a day. It's healthy. Itakuzuia mambo mengi. I'm telling you for free. So my advice to this lady, Don't just go ahead and cheat. Try to communicate to your man. Mwambie vile unahisi, mwambie vitu ambavyo anakufanyia hazikubambi na zinakuumiza. Then ukiona ni mtu ambaye hasikii, Mr. Kuni amekuambia aje, enda dinywa, kwani iko nini? See you in my next video.